Guys, mso jaribu tu kukaa vizuri. Guy, oh, pastor.
Yeah.
Tumkalishe chini ama tufanye nini?
Ah, itabidi asimame tu venye yako.
Tusimame sana. Guys, ama anaweza kaa chini.
Si ndio?
Huh?
Patie tu hiyo bagi yake akale.
Angalia bag yako. Hebu ushikilie vizuri na mikono mbili ndio. Kaa tu hapa. Nishike. Guys, as we said on our previous post, lazima tukuje tutafute tuone kama tutapata vitu za mso na we ni kubaya, ni kubaya. Mso tumemtafuta for like sijui kuanzia juzi juzi, sijui ni siku 3 ama 4. It depends whatever time you're watching. And mso, this is your home. Na pastor, safari ni mrefu. Mission ulisema ni kuhakikisha kila kitu iko sawa kwa hii boma na kila mtu anarudi sawa, ama ulikuwa umesema?
Hivyo hivyo tu ndio iko. Itabidi tu hii safari tutang'ang'ana nayo mpaka tufike. Na tutamwachilia. Hata ikuwa aje, si tuko na nguvu na tuko na uwezo ya kuvunja madhabahu yote ya giza. Na mimi najua kupitia kufika pale kwa ile boma kuna mambo itatendeka na kuna mambo itabadilika. Ndio watu wajue kuna Mungu, kuna mambo yenye itabadilika katika hiyo boma. Kwa sababu ukiangalia mtume alikuwa anaitwa Mfalme Daudi. Daudi wakati alikuwa vitani hakuwa na ile vita. Na wakati aliambia Yesu amuongoze akaweze kupigana vita, alienda na akawa mshindi katika hiyo vita. So hata sisi kupitia maombi ya siku ya leo, tunajua sisi ndio tutaibuka washindi. Kupitia hii vita tutaibuka washindi. Hata uone je ni mrefu ama aje, hata uone umefinyirikia aje, jua kuna Mungu na anatendanga. Na najua ya kwamba atatenda. Yeah.
So mso umesema huku ulikuwa umeona vitu zako ama?
Mi alinyakua vitu zangu zote, akanirushia nguo nje, akaniambia niende. Sasa mi niliacha akitoa vitu. Akaniambia huku hakuna kitu yako hata moja. Akazi hijack, akanirushia nguo nje, akaniambia niende.
Mlikuwa deni yake ya mlikuwa na deni ama?
Mimi sikuwa na deni yake, lakini alikuwa anasema niko na pesa yake, lakini sikuwa nayo.
Ya muda mgani ama ya pesa ngapi ama ya ji?
Yeye alikuwa anasema tu niko na pesa yake, lakini hakuwa anasema ni ngapi ama nini. Yeye tu alikuwa anasema niko na pesa yake, lakini sina.
Uko sure huna pesa yake?
Sina pesa yake. Sina pesa yake.
Umesema hujakula siku 3.
Tangu anifukuze sijakula. Nalalaga kaa nimekaa chini hapo mahali mmenipata.
Hadi kuoga hujaoga.
Sijaoga. Mi nakaaga tu hapo chini.
Pastor, uko na koti juu unaona hapa kana shika.
Hapa siku hii
Kwa umekuja hivyo pia.
nilikuwa nimekuja hivyo pia juu.
Later do you have a coat? Kwa hizi nguo zako kuna koti ama kuna sweta? Ama ulikuwa tu hivyo ama huh?
Hakuna, juu vitu mingi sasa sikuweza hata kuchukua. Zile alinirushia nje ndizo nilibeba. Hizo zingine zikabaki huko.
Na mlivurugana. Kwani pastor huyu mama ni nini? Si tumalizane naye once and for all.
Sa leo ndio tunaenda kumalizana na hiyo. Kila kitu yote iko kwa hiyo boma. Ile maroho yote ambayo inainuka kinyume na hii boma ama hii familia, tunamalizana nayo leo leo leo.
Kwani how strong is she? Who is this?
Ana nguvu.
Huh?
Mimi nilikwambia aje, shetani hawezi shindana na Mungu. Sasa tuongee ukweli. Maskini akienda kushindana na tajiri, watawezana kweli? So hata sisi tuko na nguvu ya Yesu.
Ama mnipe ruhusa tu nimpige ile vita nini?
Hapana. Vita haifai.
Unajua mapepo ikikosa nini napigangwa vita.
Na vita sisi tutapigana vita ya kiroho. Hatujakuja kupigana na mwili ama na damu. Sisi tumekuja kupigana na kiroho. So kupitia imani yetu ndio itaweza ile nguvu ambayo iko mahali pale. Na wakati tukifika mahali pale, sisi ni kuomba, tutaomba na Mungu atajidhihirisha mahali pale.
Juu mimi najua ya kwamba vitu ziko mahali pale. Yeah.
Vitu ziko.
Ziko.
So, na unasema we hakuna.
Vitu hakuna.
Okay, huyu ni msoo wa ukweli. Juu sasa kulingana pale we vitu zili happen unexpected.
Kwa kiroho, si uliona tu alifukuzwa. Alifukuzwa ndiye asijue ni nini inaendeleanga katika hiyo ploti. Na kupitia maombi ya leo, akirudi huko kuna mambo itabadilika. Na hata kaa kama hajahama huko, Mungu atambariki na atahama.
Atahama.
Yeah.
Msoo, tukipata vitu zako ama utahama?
Vitu zikipatikana ndahama.
Eh? Ama unataka kuanzia maisha, kuna vitu important.
Huko sio sana.
Hmm?
Sio sana.
Na unasema mtoto wako hata yeye hujamuona for bwanako alienda na mtoto lini?
Amemaliza miezi 2 sasa.
Hmm?
Amemaliza miezi 2.
Hajairudi nyumbani.
Hajarudi nyumbani.
Na unakulanga nini ama anatumanga pesa ama kunaendanga aje ama ndio unatafuta?
Hapo mbeleni alikuwa ananitumia. Lakini wiki moja hachukui simu, aniongelesha hata anitumii.
Hakuna pesa yote anakutumia.
Hakuna pesa ananitumia.
Wewe unatoanga wapi pesa ya kuyamalisha na nini?
Nilikuwa naenda kufulia fulia watu manguo na huko.
Matumizi yani.
Ndio napata kitu ya kukula.
So we in short ungependa kuhama.
Ningependa kuhama.
Lakini unazurura tu unajipata.
Ninazunguka hata napata manyumba ziko vacant, lakini tu najipata nakuja kubishabisha tu kwa hii gate naingia. Na akiniona ananikaribisha tu vizuri.
Ha?
Na yeye ananikaribisha ananiambia ingia, ulikuwa umeenda wapi?
Mwana mpotevu.
Ananiambia ingia, ulikuwa umeenda wapi? Nani alikuwa amekwambia uende? Hebu rudi. Na inarudi tu. Kwa hiyo tu nyumba yenye nakaaga. Hata sijaibadilisha room, nakaaga tu huko.
Hiyo room yako ni ukweli kweli?
Mimi hata sielewagwi kunaendaga aje. Juu hakuna room ingine hata nikizunguka na kujaga tu napata hiyo tu ndio iko vacant narudi huko. Nimeishi kurudi tu huko.
Pastor, kuna swali kwake. Juu unasikia vile naongea.
Swali yangu ni hii ploti wakati ilijengwa, nani alikuwa wa kwanza kuingia huko?
Mimi sijui juu nilikuja nikawapata.
Ulikuja ukawapata. Lakini sasa yeye alikimbilia nyota yako akaona iko sawa na itamuweza. Kwa maana akaona pia wewe akuzunguke uweze kuondoka mahali pale ili usijue mambo yenye anafanyanga mahali pale. Kenye tutafanya ni kwamba tutaomba na Mungu atajiadhirisha mahali pale. Yeah.
Pastor, mimi niko na kitu moja ningependa before tuingie, because hapa ndipo tunaingia. Guys, we are very few meters to the gate. It's very few and yeah.
So tunaingia hapa. Hapo ndio tunaingia.
Na before anything else, nataka sasa tuombe juu maombi ni ya maana sana, na uombe pia msoo.
Yeah. Kabisa. Ni kweli.
Kwa kifupi tu, si kwa sana, ndio kama si ukweli tujulie hapa before that tuingie.
Ni kweli.
Vita ni kubwa guys, eh? Pray for us, pray with us, and I believe all is going to be fine. So I support and I bet that you are with us through prayers and everything. And kama huja subscribe, please do subscribe, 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 because niko sure pastor after this, sijui, I don't know what you're going to meet there. So ni kweli, I don't know, and that is why I believe that Mungu ako nasi, wewe uko pia nasi. Msoo, Do you believe in God?
Yes. Sana.
You believe in God? You believe there's God in heaven?
Sana.
Hmm? Usinione na mara manywele ufikirie mimi siendagi kanisa ama mosque kama kwenye naendanga. Sasa so believe all is going to be fine. Sasa je, tunapata pale hata we tuunge kwa maombi.
Ni kweli.
Ama inafaa kuwa vipi?
Itakuwa kweli.
Eh?
Itabidi tuombe.
Pastor, kwa kifupi tu before tuingie kwa hii mlango juu shetani ashindwe.
Yeah. Kweli. Baba, tumekuja mbele zako tukisema ni asanti kwa sababu ya wema wako na utukufu wako Jehova. Mahali umetutoa Jehova na mahali tunaelekea Jehova ni wema na utukufu wako Jehova. Tuombe ukatuongoze na ukatulinde mwana wa Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu jemedari Jehova. Tutakapofika mahali tunaelekea Jehova, tupate Roho wako Mtakatifu Jehova ashashuka mahali pale na ametenda mambo katika jina la Yesu Kristo my Father. Wala sio hivyo Jehova, nimekupatia huyu ndugu dada mwana wa Mungu, kaweze kumtendea makuu na kamweze kumuinua Jehova. Fungua njia zake, tenda makuu katika maisha yake Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu. Tumetamani.
Tamaraki katika ndani ya roho yake Jehova, nena na moyo wake Jehova, muinue, mbariki, mbarikishe katika jina la Yesu Kristo my Father. Tumeitisha neema na utukufu wako Jehova, na ni katika jina la Yesu Kristo kuomba na kuamini.
Amen.
Amen.
So, si at least sahii umepata nguvu hata kama ni kidogo.
Eh.
Tino, unaweza simama? Ah, simama basi. Umepata nguvu kidogo. Simama. Yeah. Yeah, simama. Yeah. Na sahii unaweza tembea si ama? Yeah?
Eh, naweza tembea.
Yeah?
Naweza tembea.
Ah, pastor.
Fanya hivi. Fanya hivi na itisha nguvu in the name of Jesus. Itisha nguvu in the name of Jesus. Hii miguu tumeitishia nguvu in the name of Jesus. Nguvu ya Yesu, nguvu ya Yesu ikaweze kushuka. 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 Fanya hivi. Nguvu ya Yesu, nguvu ya Yesu. Nguvu ya Yesu in the name of Jesus. We pray and declare. Amen.
Unaweza tembea.
Eh.
Hata kama ni kidogo.
Mm.
Hebu enda hapa mbele tuone kama utatembea. Yeah, bas. Ah. Huyu ni maombi tu.
Hii ni maombi tu. Tutaomba. Nilikuwa Mungu atajidhihirisha mahali hapa.
Kweli.
Mm.
So anza tuingie. Twende basi. Guys, with us niko sure utaweza kutembea. Si ni kweli?
Mm.
Hebu kanyangua. Hivyo. Twende. Guys, come with us because hatujui what you are going to meet, but all is going to be fine. Nyumba yako ni gani? Leta uko ndani? Nda ingia tu. Nda aha. Uko sawa? Uko salama? Kabisa? Hizi tuweke. Nyumba yako ni gani msa?
Nyumba yangu ni huku.
Ha?
Ni huku.
Huko.
Eh.
Hebu ongoza.
Eh, huku ndiko kwangu.
Kwani hata haijafungwa?
Eh.
Eh?
Niliacha akihamisha vitu.
Ha?
Huku hata hakuna vitu.
Ha?
Hakuna vitu.
Hakuna vitu?
Eh, ameshatoa zote.
Ha?
Hakuna vitu.
Sijui kama unasikika. Ati unasema hebu unajua ni kwako na unafaa kufungua.
Hakuna hakuna vitu huku.
Hebu ingia uangalie.
Hakuna, ameshatoa zote, hakuna. Hakuna kitu huku.
Hebu. Naweza ingia?
Eh.
Ai. Hakuna vitu. Pastor.
Yeah.
Uingie ndani. Sio unasema ulikuwa unakaa hapa?
Eh, nilikuwa nakaa hapa.
Hapa ndio kwako.
Eh.
Na unasema hakuna vitu.
Hakuna vitu.
Si mimi naona kuna vitu.
Vitu ziko wapi?
Vitu zimejaa huko, ndio hizi hapa.
We.
Vitu zimejaa.
Hebu kuja uchungulie. Unaona vitu huku kweli?
Hakuna vitu.
Vitu ziko huku. Si mimi naona kila kitu, vitanda, viti, sufuria, masahani, kijiko, kila kitu iko hapa.
Mimi sioni kitu hata moja.
Nani hayuko sawa kati yangu na wewe? Si mimi naona vitu.
Kila kitu iko huku.
Eh?
Kila kitu iko hapa.
Aje.
Kila kitu iko hapa. Unataka kujua kuna kila kitu? Tuombe. Ndio ujue kila kitu iko hapa. Jumi.
Goja, goja, pastor.
Yeah.
Muso, sorry, pole.
Mm.
Hii ni nyumba yako.
Mm.
Ulikuwa unakaa hapa.
Nilikuwa nakaa hapa.
Na mbona iko imefungwa?
Si mimi niliacha akitoa vitu, si unaona hakuna vitu.
Okay, ulimwacha huku ndani ama ulimwacha wapi?
Niliacha ametoa. Eh, nilimwacha huku ndani akitoa vitu. Na hata akanirushia nguo nje na nikaacha akitoa hizo zingine. Ndio maana unaona hakuna vitu.
Ndio maana imefunguliwa, imefunguanishwa ama?
Ime eh, ndio maana amefunguania sasa mwenye anataka vacant aingie, ndio unaona sasa hakuna vitu.
Eh? Pastor.
Yeah.
Unaona vitu kweli?
Vitu ziko.
Eh?
Mimi naziona.
Hapana.
Kuna vitu.
Hapana. Eh? Director, si umewaonyesha?
Vitu ziko huku.
Mimi sijaona kitu.
Vitu zimejaa huku.
Pastor, hapana. Ah, hapana.
Mimi nimeona kuna vitu.
Ah, ah. No, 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 no.
Hakuna vitu.
Vitu zimejaa huku.
No, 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 no. Huwezi sema kuna vitu na sisi wenyewe hatuoni.
Hatuzioni.
Mimi nimeziona.
Ah, hapana.
Kwa sababu vitu zimejaa huko.
Pastor. Pastor.
Vitu zimejaa huko.
Zimejaa wapi? Eh?
Kenye inafanya usione, najua shetani akishawafunika macho mwezi ona.
Ah, hakuna.
Vitu zimejaa huku.
Hakuna. Kuna. Sema tu.
Eh.
Hapana. Hapana. Hakuna kitu.
Vitu zimejaa huku.
Mimi si nimeingia hapa na hapa ndani sioni anything. Hakuna kitu.
Vitu ziko huku.
Wewe unaona kitu? Hakuna. Eh?
Hakuna kitu.
So, unasema hizi viatu tu ndo na hizi si ni viatu hizi.
Vitu ziko huku.
Ni slipper. Hizi ni zako.
Hizi zilikuwa slippers za mzee wangu. Hizi ndizo alibakisha hapa.
Eh?
Hizi zilikuwa slippers za mzee wangu.
Huku hakuna kitu, pastor.
Vitu ziko.
Prove me there is anything here.
Ziko.
This the prove me.
Ziko.
Yeah, ni prove kuna kitu.
Vitu ziko huku.
Hakuna. Hii hata hii ndio tu iko kwa hii nyumba. Na mlango hata iko imefungwa.
Vitu zimejaa huku.
Hakuna.
Zimejaa.
Hakuna vitu, pastor.
Hakuna vitu.
Musa, hii ni nyumba yako ama ni vacant ilikuwa imetengenezwa hapa?
Eh. Hii ni kwa nyumba yangu.
Ha?
Huku ndiko nilikuwa nakaa na vitu zangu zote.
Hakuna.
Unaona ametoa vitu zote.
Hakuna.
Vitu ziko.
Pastor.
Tuingieni.
Pastor.
Tuingieni.
Hakuna vitu. Vitu ametoa zote.
Vitu mimi najua zimejaa huku.
Pastor. Toa vitu. Kama unaona kitu ituguza ama uigonge.
Si kuna hii meza.
Ah ah. Iko wapi?
Ndio hii meza.
Hapa hakuna kitu.
Na kuna hii gas.
Wacha kugonga mlango. Hii ni mlango, hakuna kitu.
Hii ni meza, hii ni gas.
Jesus Christ. So,
Alibeba vitu zangu zote.
Pastor, prove me this thing.
Yeah. Kuna vitu.
Ni prove kuna vitu.
Mimi kuna vitu. Na ninaziona.
Ni prove kuna vitu hapa, pastor.
Eh?
Ni prove vitu ziko hapa ndani.
Vitu ziko hapa.
Isipokuwa hii curtain, ni prove kuna vitu.
Mimi hata nikiondoa hii curtain hivi, naona kila kitu huku ndani.
Pastor, huku hakuna vitu.
Ziko.
Alitoa zote.
Sasa mimi na wewe nani yako sawa?
Hakuna hata nini.
Mimi naona vitu huku ndani.
Mimi na wewe nani yako sawa?
Hebu funguka macho ya kiroho, meli ya kiroho uone.
Pastor, wewe huoni vizuri.
Funguka meli za kiroho.
Hakuna kitu hata.
Funguka macho ya kiroho uone.
Hakuna kitu hata nini.
Mimi naona kuna vitu.
Alitoa zote. Zote.
Mimi naziona huku ndani.
Na alikuwa ameniambia tu atazitoa. Hakuna.
Ila si ukiwaonyesha waamini. Juu mimi nawaambia hakuna na hakuna. Hakuna anything.
Hakuna vitu.
Mimi naona vitu huku ndani.
Eh? Namwambia tu na asikii. Who is talking the truth?
Kuna vitu hapa ndani.
Pastor. Mpaka kamera inaangalia inaona Jesus Christ.
Hakuna vitu.
Mimi naziona hapa ndani.
Pastor, unajua. Later, Joe. Unajua they can think that I'm talking vitu sijui. Hii ni curtain. Kuja.
Hakuna vitu.
Kuja, kuja director.
Huku hata kamera haioni kitu.
Wasifikiri. Ha? Ati?
Kamera hata haioni kitu.
Ingia juu unajua wanafikiria mimi ndio kichwa yangu ni mbaya. Unaona kitu kwa hii nyumba? Zungusha kamera. Unaona kitu kwa hii nyumba? Zungusha side zote.
Inaona dark.
Ha?
Inaona dark.
Unaona kitu kwa hii nyumba?
Inaona dark.
Angalia nyumba mzima. Zungusha yote kila kitu. Anything you can see here?
Yeah.
Pastor.
Yeah.
Sasa ni prove kuna vitu. Prove me.
Kuna vitu.
Hakuna vitu.
Na nataka tuombe. Tutaomba na vitu tutaziona.
Vitu alitoa zote. Na alikuwa tu ameniambia atabeba zote, alibeba zote, hakuna kitu.
Tutaomba. Tutaomba na vitu zitapatikana. Mimi ndio nimewaambia hivi, msistuke.
Alibeba zote.
Jipeni nguvu kwa sababu Mungu anaweza. Baba, katika jina la Yesu Kristo tumekuja mbele zako tukisema ni asante kwa sababu ya wema wako, utukufu wako, baraka zako Jehova, tumeziitisha in the name of Jesus. Shuka ukaweze kuonekana, ukaweze kutenda makuu Jehova. Tamaraki tamaraki mahali hapa mwana wa Mungu, ukaweze kujidhihirisha pamoja nasi Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu wenye medali Jehova, ukaweze kuonekana mwana wa Mungu Jehova, my God, my Father. Tumeitisha neema yako Jehova, tumeitisha malaika wako Jehova ambaye atakayetuongoza Jehova, tukiingia mahali hapa Jehova mwana wa Mungu, wacha neema yako ikaweze kuonekana. Roho yote ya giza Jehova ambayo imefunika watu macho Jehova, ili wasikaweze kuona Jehova, tumeikemea katika jina la Yesu Kristo my Father.
Ikashindwa katika jina la Yesu. Roho yote ambayo ishindwe katika jina la Yesu.
Tumeitisha malaika wako mwana wa Mungu akaweze kuwafungua Jehova, ili wakaweze kuona Jehova inayo happen Jehova mwana wa Mungu.
Ishindwe katika jina la Yesu. Ishindwe katika jina la Yesu. Ishindwe pepo katika jina la Yesu.
Shuka ukaweze kuwafungua macho ya kiroho, wafungue macho ya kiroho, wafungue, wafungue in the name of Jesus my Father.
Funga pepo katika jina la Yesu. Ishindwe, ishindwe katika jina la Yesu.
Tumeitisha neema yako na utukufu wako Jehova, oh my God my Redeemer, ukaweze kutujaza na roho wako mtakatifu Jehova, ukaweze kutujaza na roho wako mtakatifu Jehova.
Ishindwe katika jina la Yesu. Ishindwe pepo katika jina la Yesu. Ishindwe pepo katika jina la Yesu.
Shindwe katika jina la Yesu.
Tuongoze, tuongoze my Father, maroho yote ya giza Jehova tumeiweka chini ya nyayo zetu Jehova, tukiitisha utukufu wako Jehova, tumeitisha neema yako Jehova mwana wa Mungu.
Pepo ishindwe katika jina la Yesu. Tumeikemea katika jina la Yesu. Tumeikemea katika jina la Yesu.
Tamaraki, tamaraki Jehova mahali hapa Jehova, tamaraki, tamaraki mwana wa Mungu Jehova, ukaweze kuondoa roho yote ya giza Jehova, ukaweze kuondoa maroho yote ya giza Jehova.
Tumekemea katika jina la Yesu. Roho yote mbaya na ishindwe katika jina la Yesu. Roho yote ya mashetani ishindwe.
Haijalishi my Father kama walienda kwa wachawi Jehova, haijalishi Jehova walionena kinyume Jehova na hii familia Jehova, lakini nimetangaza ya kwamba hii familia itainuka, hii familia itainuka na itaenda mbali mwana wa Mungu, utaitendea makuu Jehova mwana wa Mungu.
Ishindwe katika jina la Yesu. Ishindwe katika jina la Yesu. Na ishindwe katika jina la Yesu. Ishindwe katika jina la Yesu. Ishindwe shetani, ashindwe katika jina la Yesu. Shetani ashindwe katika jina la Yesu.
Shuka Jehova, achilia neema yako Jehova, achilia neema yako juu ya mwana wa Mungu.
Roho yote ibilisi na ishindwe katika jina la Yesu.
Wafungue macho ya kiroho Jehova, wafungue macho ya kiroho mwana wa Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni jemedari my Redeemer.
Na ishindwe pepo katika jina la Yesu. Ishindwe pepo katika jina la Yesu. Pepo ikashindwe katika jina la Yesu.
Tunajua ya kwamba unaweza my Father, tunajua ya kwamba utatenda makuu Jehova, tunajua ya kwamba utatuongoza Jehova, tunajua ya kwamba my Redeemer umetenda makuu Jehova, umetenda makuu my God, oh my Father, Redeemer Father, oh ribaganda raboze kete ya katayo koteketa rikanda raboza ya kete okorikataka rikotekete, shuka ukaweze kulipa forte katasa basina ya katu shikaraboze na ya kukarabasi ketereboze Jehova, ukaweze kutenda makuu mwana wa Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni Jehova, wewe ni jemedari my Father.
Katika jina la Yesu. Shindwe ibilisi. Shindwe ibilisi katika jina la Yesu.
Amen.
Na hakuna Mungu mwingine Jehova aliye uwezo kama wako Jehova. Tumeomba tukiamini Jehova utatenda na utatuwezesha. Na ni katika jina la Yesu Kristo kuomba na kuamini. Amen. Najua ya kwamba saa hii ukifungua macho yako, ukifungua macho yako, ukifungua macho yako, kuna vitu ambavyo utatazama na utaziona. Ukifungua macho ya kiroho, ukifungua macho ya kiroho, kuna vitu ambavyo utaona. Na ningetaka mtu mmoja aweze kuingia mahali hapa na atatuelezea kenye kitaendelea. Sijui kama mnaona mambo zenye zina happen. Ndio mjue Mungu anatendanga mambo. Ndio mjue kwa Mungu kuna kila aina. Kuna njia nyingi sana za kufungua njia. Maombi ndio inasaidianga. Unaweza kuwa umefungwa, hakuna kitu unaona, hakuna mahali unaweza enda. Lakini kupitia maombi na kupitia imani iliyoko ndani yako utaweza kuona mambo makubwa. Na ningependa uweze kuingia mahali hapa ndani na utuambie ni nini hiyo. Karibu. Mniambie kama kuna kitu.
Mso, hebu ingia. Nakufuata.
Nataka mshuhudie Yesu anatenda. Mshuhudie Bwana anatenda.
Haya. Haya.
Mshuhudie Bwana anatenda.
Ala, ala, ala. Ni sufuria. Ala, ala.
Nataka muamini ya kwamba Mungu anatenda.
Ala.
Mbona tulikuwa tunasema hakuna vitu.
Hii ni Mungu.
Mumeamini sasa kuna Mungu. Mumeamini sasa kuna Mungu.
Kuna vitu.
Na mimi najua ya kwamba Mungu anatenda. Mimi najua ya kwamba Mungu anatenda.
Director. Vitu kumbe ziko ndani ni sisi hatuoni. Ha? Hizi ni sufuria, hizi ni
Nataka uamini kuna Mungu. Unaweza kuwa umefungwa na shetani usione kitu yoyote ambayo inatendeka. Lakini ukiingia katika meli ya kiroho utaona kila kitu.
hadi maji.
Ndio mjue Bwana Mungu anatenda. Na Mungu anafunguanga watu wake macho.
Mso.
Kupitia maombi kuna mambo mingi sana inafungukanga.
Wa. Hizi vitu ni za ukweli.
Vitu ambazo zilikuwa zimeachwa miaka ambayo hata iwezi hesabika.
Eh?
Na ziko. Na alikuwa amefungwa macho asiweze kuona hizi vitu.
Hizi vitu ni za ukweli.
Lakini kupitia maombi
Hadi maji iko.
kuna mambo inatendeka. Juu hata naona kuna maji. Nikifungulia mimi naona maji.
Hii ni ya ukweli.
Mimi naona hata matunda hapa mtu anaweza kula. Kwa sababu mimi najua kuna mambo inatendeka.
Ya ukweli basi.
Hii matunda iko sawa.
Hizi vitu zingine. Director kuja uonyeshe hapa.
Kuna kila kitu.
Direct.
Kuna kila kitu.
Nataka watu wajue kuna Mungu.
Njoo. Nisikuwe nikisimama hapa mso.
Mimi nataka watu wajue kuna Mungu. Kwa hivyo ukikaa kwa Mungu sasa kuna hasara.
Sio kama unaona.
Kwa Mungu kuna hasara.
Ulikuwa umeona kitu kwa hii room? Unaona hizi vyoo? Hii ni gas. Hii ni mafuta ya kupika. Hii ni maji.
Hii ni jug.